Amos na Edith Juma ambaye wanapenda kupatanishwa na kupokelewa upya katika ushirika wa kanisa ili waweze kupokea ushirika utakatifu. Tumewachunguza na tunaona kweli wametubu. Je, ninyi mungependa hao wapokelewe upya na kuja kushiriki meza ya Bwana?
Ndiyo tupendavyo.
Sauti yangu haiwezi kushinda yenu, hebu jaribu kidogo. Je, mungependa watu hawa kupokelewa upya katika ushirika wa kanisa na kushiriki meza ya Bwana?
Ndiyo tupendavyo.
Ukurasa wa 420. Je, kwa jamii ya Juma, je, ni mapenzi yenu kupokelewa upya katika ushirika wa kanisa na kushiriki meza ya Bwana?
Ndiyo, hayo ndiyo mapenzi yangu.
Ahadi yako ni nini?
Naahidi kuachana na matendo yaliyonitoa katika ushirika wa kanisa. Nitajitahidi kumwandama Bwana na kuheshimu amri zake, kusoma neno la Mungu na kusali siku zote, ili nipate kulindwa kikamilifu dhidi ya majaribu ya Shetani.
Ukurasa wa 422, 422. Amebarikiwa, amebarikiwa yule ambaye makosa yake yamesamehewa na dhambi zake kufunikwa. Amebarikiwa yule ambaye Mungu amhesabii makosa yake, ambaye ndani yake hamna roho mlaghai. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amina.
Mungu mwenye enzi katika rehema akubali toba. Mungu mwenye enzi katika rehema zake akubali toba yako Juma. Jina ya kwanza nimesahau. Amos Juma, akuimarishe katika wema wake kila, katika neema ya kila aina. Kwa niaba ya mchungaji wa parokia hii Reverend John Onyango, na kupa mkono wa buheri, tukikubali, tukikukaribisha kwenye ushirika wetu na katika kupokea meza ya Bwana, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Munakaa tu hivyo hamwezi shangilia? Mungu mwenye enzi kwa rehema yako akubali toba yako, akuimarishe katika wema wako. Kwa niaba ya kanisa hili na padri wa parokia hii Reverend John Onyango, nakupa mkono wa buheri kukukaribisha kwenye ushirika wetu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Basi nimefanya kazi hii kwa niaba ya padri wa parokia hii, mamlaka ni yake na kanisa ambaye imewakubali. Mungu awaongoze katika safari hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Basi kwa sababu wamepokelewa, ni vyema tupatiwe wimbo mmoja. Sijui wimbo gani? Wimbo sisi nimewasalamia vika wenu awasalimu pamoja na lay readers na wazee na wamama Alafu tuingie kwa ushirika utakatifu waweze kupokea. Tupatiwe wimbo.
Tusimame wote. E Mungu yu mwema, e Mungu yu mwema, e Mungu yu mwema, kila wakati ni mwema. E Mungu yu mwema, e Mungu yu mwema, e Mungu yu mwema, kila wakati ni mwema. Oh, e Mungu yu mwema, e Mungu yu mwema, e Mungu yu mwema, kila wakati ni mwema. E Mungu yu mwema, e Mungu yu mwema, e Mungu yu